Kipindi Mwongozo Halisi wa Islam Ahmadiyya kinaletwa kwako kwa hisani ya Ahmadiyya Muslim Hospital Shanda. Tunapatikana Mumias East District, Shanda, kwenye barabara ya Shitoto. Ahmadiyya Muslim Hospital Shanda ni shirika lisilo la kiserikali linalosimamiwa na madaktari kutoka mataifa ya kigeni na linatoa huduma za matibabu mbalimbali zikiwemo huduma ya kinga pamoja na upasuaji. Tuna vitanda 65 vya kulaza wagonjwa kwenye wadi zetu. Ahmadiyya Muslim Hospital Shanda ina mahabara inayotumia vifaa vya kisasa kama vile huduma za scanning na ECG na pia mpango wa huduma za maternity. Ahmadiyya Muslim Hospital Shanda ina daktari wa homeopathy anayetembelea hospitali hiyo kila mwezi. Jumuiya ya Waislamu wa Ahmadiyya ni ufufuo wa dini tukufu ya Kiislamu ambayo ilianzishwa na Hazrat Mirza Ghulam Ahmad wa Qadian, amani iwe kwake, ambaye ndiye Masihi aliyeahidiwa na Imam Mahdi wa zama hizo za mwisho. Habari za kuja kwake zilibashiriwa na Mtume Muhammad, amani na baraka za Mungu ziwe kwake. Jumuiya hii inahubiri upendo kwa wote na chuki si kwa yeyote katika dunia nzima. Asante, nashukuru sana maelezo mazuri yake Mbashiri Adnan. Swali la tatu naelekeza kwake Mbashiri Idi. Je, Hazrat Mirza Ghulam Ahmad wa Qadian alidai kuwa na kitabu kiitwacho Al Haqqul Mubin ambacho kina aya takribani 10,000 ndani yake?
Asante sana ndugu mfawidhi. Bila shaka kulingana na historia ya Jumuiya ya Waislamu Ahmadiyya pamwe na ya mwanzilishi mtukufu wa Jumuiya ya Waislamu Ahmadiyya Hazrat Mirza Ghulam Ahmad alayhi salatu wassalam, bila shaka hakuwahi kuwa na kitabu kiitwacho Al Haqqul Mubin ambacho kinadaiwa kwamba kina kurasa takriban 10,000. Hicho kitabu hakijawahi kupatikana katika Jumuiya ya Waislamu wa Ahmadiyya. Ninaelezea hivi kwa ghera kwamba sisi wenye ghera ya kumwamini na kumtii Hazrat Mirza Ghulam Ahmad alayhi salatu wassalam kama mtume wa Mwenyezi Mungu, Imam Mahdi na ambaye ni mwanzilishi wa Jumuiya ya Waislamu Ahmadiyya, Masihi aliyeahidiwa, kwa ghera sisi tunatangaza na kwa shauku kwamba hakuwa na kitabu kiitwacho Al Haqqul Mubin. Bali tukiangalia vizuri ni kwamba yule ambaye alikuwa anafawidhi mjadala huu kwa hakika alikuwa hajafanya utafiti wowote unaobaini chochote kuhusu Jumuiya ya Waislamu Ahmadiyya. Bali kama nilivyotaja awali ni kwamba alikuwa anamegua megua baadhi ya vipengee ambavyo ni vyake vya uzushi, alafu anabandika juu ya Sayyidina Ahmad alayhi salatu wasalam. Njia ya muongo ambayo huwa ni fupi ni ya kutaka tu kuharibia wale ambao ni wachunguzi wa kutaka kujua ukweli kuhusu huyu mtume wa Mwenyezi Mungu. Na hata yeye hajali kutumia maneno ya uongo ili kumpinga Hazrat Sayyidina Ahmad alayhi salatu wasalam. Kwa njia hii akatimiza alama hii ya ukweli wa Hazrat Sayyidina Ahmad alayhi salatu wasalam kwamba manabii wa Mungu hupingwa kwa njia za uongo. Mwenyezi Mungu amesema katika aya ya 106 ya Suratul Nahl, wanaozua uongo ni wale tu wasioziamini ishara za Mwenyezi Mungu, na hao ndio waongo. Bila shaka Sayyidina Ahmad alayhi salatu wasalam alipokea ufunuo au ilham au wahi kwa wingi zaidi katika maisha yake, lakini wahi wote na funuo hizi hazikusanywa katika kitabu kimoja, hazikusanywa katika kitabu kimoja ndani ya uhai wake, bali zilikuwa zimeandikwa kando kando katika maandishi yake, barua na matangazo yake na kadhalika, na zilikusanywa baada ya muda mrefu kupita katika kitabu kimoja kiitwacho Tadhkira mnamo mwaka 1935. Kwa hivyo tukiangalia haya matamshi ya hawa waasisi wa kipindi hiki cha Miangaza ya Fatwa, tunakuta kwamba wao wana nia mbovu na potofu kutoa madai ya aina hii kwa Sayyidina Ahmad alayhi salatu wasalam ambayo ni ya uongo. Bila shaka tunaangalia wazi wazi kwamba kwa utabiri wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambaye alisema kwamba zama zinakuja ambapo Islamu itagawanyika katika makundi 73, yote katika moto isipokuwa kundi moja.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sasa kundi moja ni hili ambalo Mengine yote 72 yamejikusanya katika kulipinga na kuzua uzushi na uongo dhidi ya kundi hili la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa utabiri huo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hawa watu wote ambao wanajiita maulamaa na wanazuoni wa mashirika mbalimbali ya dini ya Kiislamu, hata wengine wanachukua tu watu kutoka sehemu mbalimbali katika madhehebu yasiyotambulika na wanasema kwamba wao sasa ndio wanajua zaidi Jumuiya ya Waislamu Ahmadiyya. Bila shaka hili ni swala ambalo ni la uongo, na bila shaka kwa sababu muda tunao, tutaendelea kujibu mambo ya aina hii na ule uzushi wote ambao wametoa dhidi ya Sayyidina Ahmad alayhi salatu wasallam na jumuiya yake. Bila shaka tutaendelea kujibu ili wasikilizaji na wenye ghera na mahaba na Jumuiya ya Waislamu Ahmadiyya waendelee kupata ukweli halisi kuhusu jumuiya hii na waweze kuitafiti kwa njia za kielimu na fikra ili wapate ukweli wake inshallah. Asante sana ndugu mwelekezi.
Marhaba, swali zuri sana, maelezo mazuri. Kunradhi, swali la